Maisha ya mtu yanaandaliwa na mtu. Maisha yako binafsi yanaandaliwa na wewe mwenyewe binafsi. Hakuna mtu atakuja kuandalia maisha yako. Na ndio maana nasema hivi, ufalme wa giza kazi yake ni kutia giza akili za watu. Akili ya mtu inapokuwa imeondolewa giza, inapokuwa ina nuru, inaona kesho yake, haiwezi hiyo akili ikabaki kwenye giza. Watu wasioona kesho yako, watu wasioona kesho yao, hao sio watu wa kuambatana nao kabisa, hawafai kabisa. Yaani ukishaona mtu ambaye hataki kuambatana na wewe kwa kusudi ambalo wewe uko nalo ndani yako, huyo hafai kuwa rafiki kwa wakati huo. Haimaanishi umtenge, no, lakini kwenye mipango yako muondoe, mweke pembeni. Utashirikiana naye kwenye jambo ambalo linafanana na akili yake. Akili yako inakuwa kutokana na watu ulio nao. Watu waliokuzunguka ndio watatafsiri akili yako ikoje. Mimi nakwambia, Bwana asifiwe sana. Mimi nilikuwa naishi na wazungu, kuna kipindi niliwaambia. Kuna vitu nilikuwa nafanya wakawa wananiambia, ah, usifanye hii, ah. Kwa hiyo wakati wananielekeza nikawa nakichukia sana moyoni. Ah, wanachukuliaje?